Kuna mvuvi mmoja alikuwa hajui kama mke wake ni malaya. Kuna siku sasa, kama kawaida yake, asubuhi na mapema kachukua vifaa vya kazi kuelekea kazini. Anaondoka tu nyumbani, mke wake kama kawaida yake anaingia mwanaume wa kwanza. Kufika tu mke anamwambia, oho, bora umewahi asubuhi na mapema, tufanye chapchapu sasa kabla mme wangu hajaingia. Mshikaji anasema yes, hapa hapa. Wanaingia chumbani. Wakati harakati zinaendelea, mlango unagongwa. Mke anashtuka, anaona he, atakuwa mume wangu karudi. Sasa cha kufanya, panda juu ya dari jifiche. Mshikaji anakubali. Huyo anapanda juu ya dari. Mwanamke kwenda kufungua mlango, anakuta sio mume wake, ni mchepuko wake wa pili. Anabaki ametoa macho tu, na huo mchepuko anauambia hivyo hivyo, tufanye chapchapu kabla mume wangu hajarudi. Wanaingia ndani tena. Wakati huo mchepuko wa kwanza upo juu ya dari. Wakati mambo yanaendelea, mlango unagongwa tena. Mke anashtuka, anaona he, anamwambia ule mchepuko wa pili kwamba na wewe sasa jifiche uvunguni, mume wangu atakuwa amerudi. Mchepuko wa pili anasema he, bora niingie uvunguni sasa. Yule mke wa mlevi kwenda kufungua, anakuta tena sio mume wake, ni mchepuko wa tatu. Naye anamwambia hivyo hivyo, tufanye haraka haraka kabla mume wangu hajarudi. Wanaingia ndani, wakati mchepuko wa pili na wa kwanza umejificha umo umo ndani. Wakati wanaendelea sasa na shughuli zao, mlango unagongwa tena. Mke wa mvuvi anashtuka, sasa mbona leo ni hatari, atakuwa mume wangu amerudi. Mchepuko wa tatu anashtuka, he, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mke wa mvuvi anamwambia usijali, wewe jifiche kabatini. Yule mchepuko wa tatu kweli huyo anaingia kabatini. Mke kwenda kufungua mlango anakuta ni kweli sasa mume wake amerudi, tena amerudi na samaki mkubwa. Ndio anamshukuru sasa, anamwambia mume wangu, kama umeota vile, umejuaje kama jana mboga iliisha? Yule mvuvi sasa ambaye ndo mume wake anavyoingia ndani akasema, usinishukuru mimi, mshukuru yule aliye juu. Oho, yule mchepuko wa kwanza kushtuka kuwa ameshashtukiwa yupo juu, akalopoka kuwa blaza, sipo peke yangu, kuna wawili wengine wapo, mwingine uvungu wa kitanda, mwingine kwenye kabati, ailiki mpaka ichemke. Mke wa mvuvi zikashanua utumbo, asiogope nzi sasa, paka mwenyewe hawezi akaelewa kama hizi mboga ni za jioni.